السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله. الحمد لله أنعم علينا بالإيمان وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الأكوان، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، دعانا إلى التوحيد وإفراد الله بالمحبة وتمجيد، صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه خير العبيد ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الوعيد. أما بعد، أيها المسلمون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu Waislamu, kwanza nausia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu kwa yale ambayo kwamba ametuachia Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake na sunna ya mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Lianna man tamassaka bihi ma naja, kwa sababu yule ambaye kwamba atashikamana na Qur'an na ashikamane na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam atakuwa ni mwenye kufaulu. Wa man tarakahu halak, na yule atakayetupilia mbali Qur'an na akatupilia mbali mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, huyo bila shaka atakuwa ni mwenye kuangamia. Ahibai alkiram, maudhui yetu bado tunaendelea na almuslim wa a'yadu nasara. Ikiwa leo tutasema la tusharikuhum fi a'yadihim, Muislam na sikukuu za Wakristo ikiwemo Krismasi, ikiwemo mwaka mpya na mengineyo, chochote ambacho kwamba kimewekwa kama sikukuu ya watu ima mapumziko ama kusherekea nje ya Eidul Fitri na Eidul Adha, fa haramun ala almuslimin, inakuwa ni haram kwa Waislamu wote ishtirak fi dhalika, kushiriki na kufurahia siku hizo. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Mwenyezi Mungu enyi waja wa Allah, haqqa taqwa, tena haki ya kumcha. Wastamsiku bidinikum, na mshikamane na dini yenu kisawasawa. Faqad qala rabbuna tabaraka wa taala, kwa sababu amesema Mola wetu, waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, ama yule ambaye kwamba atafuata mafundisho ama mfumo nje ya Uislamu ikawa ndiyo mfumo wake na maisha yake na dini yake, falan yuqbala minhu, Allah anasema hatakubaliwa mja huyu kwake yeye Allah. Na sio hatakubaliwa tu ya kwamba tulisherehekea, ilikuwa ni siku moja tu tukapeleka watoto wa enjoy, sawa. Nukta ya kwanza, hautokubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nukta ya pili, wa huwa fil akhirah min al khasirin, kisha tukifika akhira mbele ya Allah tabaraka wa taala tunakuwa pamoja na wale ambao kwamba wamepata hasara. Yani ikiwa hesabu ya Wakristo ni ya motoni kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, ama hesabu ya Mayahudi ikiwa ni ya motoni kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, na huyu Muislamu naye aliyeshiriki kwenye masala hayo inakuwa hukumu yake ni moja kama hizi. Mtume anasema katika hadithi kaipokea Imam Bukhari, la yusma'u bi yahudiyan au nasrani, hatosikika baada yangu mimi Muhammad akawa mtu ni Myahudi ama akawa mtu ni Mnasara, bimaana Mkristo, hatosikika baada ya kutumilizwa Mtume alayhi salatu wasalam, bimaana dini hiyo imefutwa, Haisikizwi tena mbele ya Allah tabaraka wa taala baada ya kutumilizwa Mtume alayhi salatu wassalam. Thumma mata, kisha Mtume anasema akabakia mtu na Uyahudi wake ama Ukristo wake mpaka siku ya kufa kwake, walam yu'minu bi, na kamwe hakuniamini mimi Muhammad alayhi salatu wassalam, fa huwa min ashabin nar, huyu atakuwa ni mtu wa motoni. Hii ndio akida na imani ya Waislamu. Sasa atakapokuwa Muislamu leo, hata yeye anahesabu tarehe, abana imefika karibu bana, pia yeye kichwa kimemvuruga, anawaza ataisherekea vipi, kashaandaa marungi yake, kashaandaa senti za mugoka tayari, kashaandaa na senti za gesti pia yeye, kashaandaa namna atawatoa watoto wake sehemu gani. Mbele ya Allah tabaraka wa taala hatokubalika na atakuwa amepata hasara kama watakaopata hasara alyahudu wa nasara. Ipokea hadith al-Imam Bukhari. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, musharakatu nasara fi a'yadihim, ama kule kushirikiana na wanasara katika idi zao au sikukuu zao, la taktasiru ala alhudhuri faqat, sio kwamba ni kule kuhudhuria tu kwamba eti ndio kushiriki, labda kutoka ukaenda ufuoni, ama labda ukaitiwa na misosi ukaenda ukala kwa sababu ni rafiki yako. Sio hivyo peke yake, lakini fatahaniatu, kule kuwapongeza Christmas njema, kule kuwapongeza kwa namna yoyote ya tamko. Sijui inaeleweka hii. Sio kwamba eti kushiriki ni kule kuenda peke yake, lakini hata kutoa tamko la pongezi kwa jirani yako ambaye kwamba ndio siku yake hii, au kwa mfanyakazi mwenzako ambaye ndio siku yake hiyo hii, kutoa pongezi. Walmubarakatu bilqawl, na kuwabariki kwa maneno. Naam, kuwabariki kwa maneno, yani kuwapatia maneno ya baraka juu ya siku yao hiyo. Nau'un min at-taawun, alulama wanasema kwamba hiyo ni sampuli ya kusaidiana nao. Hujatoa shilingi wala hujaenda, lakini matamshi yako tu juu ya siku hii ya kutoa matamshi ya kubariki siku hiyo kwa rafiki yako ama ndugu yako ama jirani yako, kwa sababu wengine tuko mara mbili, kuna Waislamu na kuna wengine sio Waislamu kwenye familia zetu. Kwa hiyo ukatoa matamshi mazuri ya kuwabariki juu ya hiyo siku ya Christmas, au kutoa matamshi ya furaha juu ya mwaka mpya. Nau'un min at-taawun, hiyo ni sampuli ya kusaidia ala al-ithmi, katika madhambi, wal udwan, na uadui. Ikhwatul iman, ndugu katika iman, isma'u, sikilizeni vizuri, sikilizeni vizuri. Musharakatu nasara, ya kwamba kule kushirikiana na manasara biidihim, katika siku yao ya Eid ya furaha, khatarun wa khilalun ala aqidatina, ni jeraha, ni jeraha na ni hatari juu ya imani zetu. Bimaana inapelekea jambo hili kutia jeraha kwenye kifua cha Muislamu ama kutia jeraha kwenye imani ya Muislamu. Imani hii itakapokuwa imeingia ufa, inakaribia kwamba iporomoke na iharibike. Fakaifa narda, inakuwaje Muislamu leo awe radhi an nusharikahum wa nahnu naqra'u qawla Allahi ta'ala, Inakuwaje leo Muislamu iwe ni jambo la kawaida yeye kusherekea mwaka mpya si tatizo, wala kwenda ufuoni kwa sababu ni Krismasi si mashakili kwake, hakuna uzito, wakati daima tunaisoma kauli ya Allah tabaraka wa taala, Suratul Baqara aya 105, Mwenyezi Mungu anasema ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Aya hii Mwenyezi Mungu anatuonyesha kile ambacho kwamba wanacho wao kwenye vifua vyao. Ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitab, wallahi waliopewa vitabu kabla ambao ni Mayahudi na Manasara, anasema Allah, watu hawa hawatamani hata siku moja, hawawazi hata siku moja juu ya Waislamu. Kitu gani? Wala almushrikina, wala hata washirikina nao hawafikirii wala hawakumbuki wala hawawazi an yunazzala alaykum min khairi min rabbikum, ya kwamba eti na nyinyi siku moja mupatwe na khairi inayotoka kwa Allah tabarak wa taala. Namna walivyobeba chuki katika dini yao na namna wanavyoichukia Uislamu, wallahi hawatamani lau Muislamu atapatwa na mazuri yoyote, hawatamani jambo hili. In tusibukum hasanatun tasu'uhum, Waislamu wakipatwa na majambo mazuri kwa wao yanawachukiza. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha, lakini mkipatwa na majanga na matatizo wao wanasherehekea. Sasa inapokuwa hali ni kama hii, inakuwaje leo Muislamu eti na yeye watoto wake wanakoga vizuri, wanavalishwa na nguo mzuri, kisha anapeana na senti za bodaboda na mke wake, toa watoto wakafurahie kidogo bana, ndani ya siku kama hiyo. Sasa ikiwa hali ni kama hii, inapelekea kwamba jambo hili litie ufa ama dosari kwenye imani ya Muislamu. Kaifa nujamilu ala hisabi aqidatina wa dinina, inakuwaje kwa umma wa Kiislamu kuwa na furaha juu ya sala zima la imani yao na dini yao? Wahum alladhina qalu almasihu ibn Allah, na hawa ndio wale wanaosema ama waliosema ya kwamba Isa alayhi salatu wassalam ni mtoto wa Mungu. Yani wao wanasherehekea kwamba Allah ana mwana, na sisi nasi tuna join kwa namna yoyote, badala ya kukaa kando na kutulizana majumbani mwetu, tukawa ni wenye kusubiria temu ya adhan tuje msikitini tusali. Tunasherehekea na tunashiriki, wakati wao wanasema Mungu ana mwana, na sisi imani yetu nakataa hilo. Labda mtu atasema bwana, mimi siko, mimi nimeenda tuna shughuli zangu. Naam, nenda kwa shughuli zako, lakini kumbuka mtume wako Muhammad anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yule atakayejiegemeza na kujifananisha na watu hata yeye anahesabiwa kama wao. Kwa siku hii ni siku ya Muislamu kuepuka kila hatua ya kujifananisha na watu hawa, kila hatua, ima ni kwa matamshi, ima ni kwa vitendo, ima ni ukitoa chakula, ama ni kupewa kichinjo ukichinje, kwa sababu zama hizi, kwa sababu wanahisi kwamba tuna ndugu zetu majirani zetu Waislamu, acha tutawekea chakula, lakini hawawezi kula kama tumechinja wenyewe. Anaitwa Muislamu, njoo nichinjie. Unapewa kuku, unapewa mbuzi, uwachinjie. Kuna ubaya gani? Labda kwenye bongo tunasema hivyo. Ikiwa ni siku ya kawaida unaweza fanya hivyo, lakini ikiwa ni kichinjo kwa ajili ya jambo hili, mamnu, ni jambo linakatazika. Ama ahli yako na ahli yangu, au shangazi wako ama shangazi wangu, anaitwa bwana njoo tupikie, anaenda kuwapikia biriani, Ama pilau ama violoso ambavyo kwamba hawawezi kuvipika. Hizi zote ni miongoni mwa majambo ya kushiriki katika sala zima la siku hizo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani uzito wa siku hii. Ndani ya sura Maryam Mwenyezi Mungu anasema waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, eti wanasema hawa Mwenyezi Mungu ametengeneza mtoto ama ana mwana. Hii siku wanaadhimisha na matamshi makubwa yanayotoka ni kwamba wao wanadai Allah tabaraka wa taala ana mtoto. Kisha anasema laqad ji'tum shay'an idda, hakika mumekuja na jambo kubwa, mumekuja na jambo la kusinya. Yaani jambo hili la kumwegemezea Allah kwamba ana mwana ni jambo hatari, Mwenyezi Mungu analichukia mno. Takadu samawat, Allah anasema zinafikia mbingu, yatafattarna minhu, zinafikia mahali mbingu zinataka kupasuka kwa ajili ya jambo hilo. Watanshaqu al-ard, na ardhi nazo zinataka kupasuka zipande zipande. Watakhiru aljibalu hadda, nayo majabali yanakaribia kuporomoka sehemu yalipo, kwa sababu ya madai tu ya kwamba Allah amejitengenezea mtoto. Andau lirrahmani walada, kwa sababu ya yale madai ya wao kudai kwamba Allah ana mwana, basi inakaribia ardhi kupasuka vipande, inakaribia mbingu kudondoka ilipokaa, inakaribia milima kuporomoka sehemu iliyo, kwa sababu ya matamshi haya machafu. Wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, Mwenyezi Mungu anasema na kamwe Mwenyezi Mungu hastahiki kusukumiziwa shtaka hili kwamba eti anajitengenezea mwana. In kullu man fi samawati, in kullu man fi samawati wal ard, ama kwa kweli wale wote walioko mbinguni na ardhini, viumbe vyote vilivyopo ardhini na mbinguni, illa ati rrahmani abda, vitakuja siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala vikiwa na unyenyekevu wa hali ya juu, vikifahamu kwamba Allah ndiye Mola wao. Kwa hivyo hata Isa alayhi salatu wassalam, ambaye wao wanadai kwamba ni mwana wa Mungu, atakuja mbele ya Allah akiwa mnyonge na udhalilifu, akiwa akifahamu Allah ni Mola wake, naye ni mja wa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anakanusha madai kama haya, alafu sisi tunakuwa kama tuliochezika, hatuna mipaka katika dini yetu, wala hatuna kima na Uislamu aliyotuneemesha nao Allah tabaraka wa taala, wala hata haya hatuna. Sisi ndio tumelivaa jambo lile kana kwamba ni mafundisho ya Uislamu. Wallahi, inapelekea jambo hili likaweza kuiporomosha imani ya Muislamu ama kuweka ufa kwenye kifua cha Muislamu. Kula yawmin wa nahnu nashhadu anna Allaha fardu samad, kila siku daima Waislamu wanafahamu, wanajua ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko peke yake, mwenye kutekeleza haja ya viumbe wake, mwenye kukusudiwa kwa majambo yote. Lam yattakhidh sahibatan wala walada, Mwenyezi Mungu hana mke wala hana mtoto ambaye itapelekea eti yeye kupata mwana. Allah hana mke wala Mwenyezi Mungu hana mtoto. Allah hana rafiki wala Mwenyezi Mungu hana nini? Hana mtoto. Sahibatan wala walada, Mwenyezi Mungu hana sifa za kupata mke bwana, wala Allah hajabeba sifa za kupata mtoto. Jambo hili umma wa Kiislamu nalifahamu vyema. Kula yaumin wa nahnu nashhadu anna Muhammadan Lam yuhanni alyahuda wala nasara. Kisha tunafahamu ya kwamba Muhammad alayhi salatu wassalam hajawahi kuwapongeza Mayahudi wala Manasara katika sala zima la idi zao, hajawahi. Walam yubarikhum, wala hajawapa matamshi ya kuwabariki kwenye siku hizo. Bal amara ummatahu bishiddati mukhalafatihim, bali aliamrisha umma wake Muhammad, mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam aliamrisha umma wake kitu gani? Bishiddati mukhalafatihim, ya kwamba umma wake uwe na uzito wa kwenda kinyume na habari hizo katika dini hizo, kwenda kinyume. Tunasema leh, fugeni ndevu, ekeni ndevu. Kwa nini? Waqasu sharib, kisha mpunguze na kukata mashurubu. Wakhalifu alyahud au almajus, na muende kinyume na Mayahudi, mukae kinyume na Majus. Bakisheni ndevu zenu vizuri na muondoe mashurubu yenu, zile nywele ambazo kwamba ziko baina ya pua na mdomo, kwa sababu hizo ndizo ambazo kwamba wao wanabakisha. Mtume anatuonyesha kwamba hata hizi tuwe tofauti na wao. Sasa ikiwa ni masaili ya ndevu tumepewa maelekezo, ikija masaili ya siku za sherehe, si hatuna miko wala hatuna mila, Uislamu tushausahau. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam lam yuhanni, hajawahi kuwapongeza alyahudi wa nasara, Mayahudi na Manasara katika siku kama hii. Famimma khafa minhu sallallahu alayhi wasallam, ama lile jambo ambalo kwamba aliyechelea Mtume ala ummati, juu ya umma wake, attabiiyatun lia'dai alislam, ni kule kuwafuata maadui wa Uislamu, kuwaiga katika majambo yao. Ikawa watu sasa hawajulikani tena Waislamu ni kina nani na sio kwani Waislamu ni kina nani. Leo tukitazama sala zima la birthday wanaosherekea vikubwa ni Waislamu, ambapo jambo hili limeasisiwa na wasiokuwa Waislamu. Lakini hebu tutazame sasa hivi ni kina nani waliokwenda kulibeba jambo hili kwa kifua, na hata pia kuitwa na ustadhi, tutaka kisomo. Kile kisomo alichoitwa anaambiwa tuna birthday ya mtoto, tuna birthday ya mtoto, kwa hiyo wataka kisomo, alafu wafanye birthday ya mtoto wao. Wakishamaliza wapige na disco lao, wameweka jiufa hapo. Mwalimu ataitwa afanye kisomo, kisha watu wakate keki, wapakane kwenye uso, wafanye kadha na kadha, alafu na mziki kwa fujo. Swala hili la birthday sio sunna ya Uislamu, sio mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini tuangalie namna Waislamu wa zama hizi walivyokwenda kulibeba jambo hili na kuishi nalo, na ikiwa halitofanyika, wallahi linapelekea pahali kuivunja ndoa, kwa sababu eti hazikupatikana senti za kutekeleza birthday. Ayarudi waketishe, waulize, huyu mtoto kafanywa hakika, alikuwa hakuna pesa wakati huo. Wakati wa hakika alikuwa senti hakuna, lakini wakati wa birthday hata kufuliza amefuliza. Swala zima la kushiriki masail ya siku hizi, wallahi min qabl dhuaf al-iman, kwa wale watu ambao kwamba imani zao zishakwisha, zishakufa zamani. Anasema Mtume katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم annahu qala, ya kwamba Mtume amesema, la tattabi'una sunana au sanana, mutakuja kufuata mwenendo man kana qablakum, wa wale waliokuwepo kabla yenu, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, mutakuja kufuata mwenendo wa wale waliokuwepo kabla yenu, shibran bishibrin. Shibr ni hii sehemu, hatua kwa hatua, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa. Mtaanza kidogo kidogo, kisha mutafika hatua kubwa katika kufuata mienendo hiyo. Hatta law dakhalu, hata kama wao wataingia, juhra dabbi, katika tundu la mburukenge, tabaatumuhum, basi nyie mtawafuata huko ndani ya mashimo hayo. Qulna, masahaba akasema, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, alyahudu wan nasara, je, unaashiria maneno haya ya kwamba sisi tutakuja kuwafuata Mayahudi na Manasara katika mambo yao? Qala, Mtume akasema, faman, basi ni kina nani kama sio hawa mtakao waiga kwenye majambo yao, itakuwa ni kina nani wengine? Tukirudi kwenye masaili ya nikah, harusi, leo unapata harusi eti ya Waislamu, nitasema eti kwa sababu sio Waislamu. Harusi eti ya Waislamu, na wao pia wametandika zulia jekundu. Sawa, anatolewa bibi harusi, amebandikwa na wigi lake na kavalishwa na veli lake, kifua kipo nje. Kifua kipo wapi? Nje. Anatolewa ndani ya nyumba pamoja na bwana harusi, eti wanacheza kutoka ndani ya nyumba hiyo wakikanyagia zulia jekundu mpaka juu ya jukwaa, alafu anamwagiwa na senti 50 50, 100 100 anamwagiwa. Labda tunaona ni fakhar, lakini huu ndio ukafiri wenyewe. Kisha tunatoka, bwana harusi imefanyika, mashallah mashallah, Mungu awabariki, Allah wastiri na hasad, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Eti Allah awabariki hawa na Allah awalinde na hasadi hawa, Mwenyezi Mungu awalindie ndoa yenu. Ipi? Kwani sio ndo tunawao kwanza? Alioa Abubakar Siddiq, akaoa na Mtume alayhi salatu wassalam, na masahaba wote wameoa. Hii ndio ilikuwa ni mfumo wa nikaha zao. Tena na kupiga gwaride hata kama ni mbele ya msikiti hawajali. Jana nikiwa Markaz Diani, darsa Maghrib, kabla ya wakati wa sala, wanapita watu ambao kwamba wananasibishwa na Uislamu. Wallahi hata kule kuuzima mziki hawajazima, wakati adhan inataka kuadhiniwa mbele ya msikiti. Hata ile hofu ya kwamba hapa tulipo sasa ni pambizoni mwa nyumba ya Allah hawana, na ni Waislamu. Sembuse hata hao manasara lau watapita na mziki wao mbele ya msikiti, huenda wakazima, wakaenda pigia mbele huko, wakijua haya ni maeneo ya ibada ya Waislamu. Hao Waislamu wenyewe wamekuwa washenzi. Kiasi ambacho kwamba hakina mfano wake. Watukufu Waislamu, Mtume anatuambia wallahi mtakuja kufuata enyi watu sunana man kana qablakum, mwenendo na maisha ya wale watu waliokuwepo kabla yenu ambao ni Mayahudi na Manasara, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, shibr kwa shibr ama dhiraa kwa dhiraa, hatua kwa hatua, hata kama wataingia kwenye mashimo ya murukenge na nyie pia mtaingia hapo. Ayuha almu'minun, Wallahi, hadha ma kana yakhshahu Rasulullah, haya ndiyo yale ambayo alikuwa mtume akiechelea ala ummatihi, juu ya umma wake. Wa hadha ma yakhshahu aidan ahlu dini wattuqa, na haya ndiyo yale majambo ambayo watu waliobeba dini ya kisawasawa na uchamungu wanaogopea juu ya umma huu. Fala tadhunnu ayuha almuslim, nikimalizia hotuba yangu, wallahi usidhanie ewe ndugu yangu Muislamu, anna musharakati nasara fi a'yadihim, ya kwamba kushirikiana na manasara kwenye idi zao mas'alata ithmin wa ma'siya, kwamba eti ni jambo tu la madhambi na makosa, fahasibu peke yake. Kalla wa rabbi, walakinaha mas'alatun aqidatun wa din, lakini ni jambo zima la aqida na Uislamu. Sio kwamba eti ni dhambi tu, ni jambo zima la kuvunja Uislamu, ni swala zima la kuporomosha imani yako, sio kwamba ni kosa tu. Kwa sababu anasema mtu kwamba haya ni maasi tu, haina shida, hata astaghfirullah astaghfirullah. Hiyo astaghfirullah huenda ukaitamka ndani ya ukafiri. Sasa sio swala dogo hili, ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa kwa hadhir na kuipatia kima dini yake na kuwa na heshima juu ya Uislamu wake na kufahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala radhiya lana al-islam dinan, aliridhika Allah juu ya Uislamu kwetu sisi kwamba ndiyo mfumo wa maisha. Wallahu al-mu'in wal musaddiqu. Watukufu Islam, nikihusia tena nafsi yangu mara ya pili pamoja na zenu kumcha Allah tabarak wa taala, na nikipata nukta ya mwisho katika hotuba yangu hii, ikiwa tunafunga chapter ya kuzungumzia masail ya masala haya magumu na mazito, nitasema tena, inna musharakatuhum fi a'yadihim turithu naw'a mahabbati muwalat, kule kushiriki kwenye furaha ya siku hiyo juu yao inapelekea mapenzi na mafungamano. Wa hadha yunafi kamali al-iman, na jambo hili linakanusha ukamilifu wa iman, linavunja ukamilifu wa iman. Thumma inna musharakatuhum fi a'yadihim yujibu sururu qulubihim, na kule kushiriki kwetu sisi kwenye siku zao hizi inaleta furaha kwenye nyoyo zao, inatia furaha kwenye nyoyo zao ya kwamba hata Waislamu pia tuko nao. Sah, inaleta furaha kwenye nafsi zao, bima hum alayhi min batil, kwa yale walioshikilia katika mambo ya makosa. Kama nyie mnasema Isa ama Yesu sio mwana wa Mungu, mbona Waislamu tuko nao basi? Mbona wanatuchinjia? Mbona twala nao vyakula? Mbona kadha? Linajenga jambo hili furaha kwenye nyoyo zao, pamoja kwamba wapo kwenye makosa. Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah anasema, wa amma tahanniatuhum bi sha'air al-kufr mukhtassata bihim fa haramun biittifaq, ama kule kuwapongeza katika sheria ambazo kwamba zinazungumzia dini yao na masala yao maalum ni haramu kwa makubaliano ya wanachuoni wote. Fahadha, jambo hili, in salima qailuhu min al-kufr fahuwa min al-muharramat, ikiwa yule anayeshiriki atasalimika na ukafiri, basi atakuwa ameingilia muharramati nzito. Wa huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lisalib, nako ni kumpongeza juu ya kwamba yeye anasujudia msalaba, unampongeza kwamba yuko sawa, Mungu ni mmoja, Allah ndiye atahukumu watu wake. Wallahi, Uislamu mpaka yake na una sheria zake, na inapaswa Waislamu waheshimu dini yao kama vile wengineo wanaheshimu dini zao, walau kana batilan, hata kama ziko wrong side. Wanachunga mipaka ya dini zao hata kama dini hizo ni mansukh.
Zimefutwa, lakini bado wanahifadhi utukufu wa dini zao. Na Waislamu ambao dini yao bado iko live, wao ndio hawana hata heshima moja juu ya dini hiyo. Ndugu zangu katika imani, tumcheni Allah tabarak wa taala na tufahamu ya kwamba kila wahid mujazan biamali, kila mmoja atalipwa machumo yake, kila mmoja atalipwa mambo yake, huwa wahdahu, yeye peke yake, inda Allah subhanahu, mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.